Kama unavyoona hii ni Kiswahili TV na tulikuwa kwenye uzinduzi wa Lucky Production na hapa niko na Dr. Lucky mwenyewe. Inakuwaje mzee? Kwanza hongera sana.
Aisee, asante sana. Mungu ni mwema, tumefanikisha jambo letu vizuri. Tunamshukuru Mungu.
Tumeona ugeni umekuwa ni mkubwa pia. Mama amekuja kukusapoti, Mama Lucy. Ukaribu wako na yeye kwa wasanii sio kitu cha kawaida, lakini kwako imekuwa rahisi. Siri kubwa ya mafanikio ni nini?
Ya, unajua mimi ninachoamini siku zote mtu anayefanya kitu kizuri ni rahisi kusapotiwa. Na siku ya kwanza nilivyopeleka idea nikamwomba mgeni rasmi akaniambia mbona ni wazo zuri na tunaweza kufanya na tukafika mbali zaidi. Kwa hiyo na mimi matamanio yangu ni sanaa ifike mbali. Na yeye ni afisa utamaduni wa jiji. Kwa hiyo na yeye anatamani sanaa ya mkoa wake ikue. Kwa hiyo alivyoona idea kama hii akaona basi ni sawa, nitakuja kwa sababu hichi ndio kitu tunachokihitaji kama serikali, watu wapate unafuu wa kufanya vitu mbalimbali ili kuhakikisha sanaa inakuwa. 2015 nilipata kwamba nilikuwa na idea lakini sikuwa nawaza kwamba niifanyaje. Kila nikijaribu kuifanya na fail. Kila nikijaribu kuifanya na fail. Lakini namshukuru Mungu sasa hivi ndo idea imekubali. Na wazo kama hili lilikuja baada ya mimi kukutana na watu wengi, kila mmoja anaomba Dr. Lucky naomba nisaidie, Dr. Lucky nahitaji kufanya hivi. Nikawaza hawa watu nitawasaidiaje au nitafanya kitu gani ambacho kiwe rahisi kwao. Lakini namshukuru Mungu idea kama hii tukaifanya, tukaipublish mbele za watu na ikafanya vizuri kama ulivyoona leo siku ya leo hapa.
Safi sana, imekaa poa. Kwa wasanii ambao hawakuweza kuhudhuria ili tukio la uzinduzi wa Lucky Production, una neno gani labda la kuwaambia kupitia Kiswahili TV?
Ya, mimi cha kwanza ninachowaambia kama wewe ni msanii au kama unatamani kufanya alafu ulishindwa, Lucky Production ni mkombozi. Lucky Production ukisoma hapa ni Lucky Production Membership Card, mkombozi wa waimbaji. Kwa hiyo huenda una kipawa au huenda unahitaji kufanya lakini changamoto inakuwa ni pesa, changamoto unawaza utaanzia wapi. Fika Lucky Production, tuna walimu wa kukufundisha ufanye kazi nzuri, tuna maproducer wa viwango, sio producer ili mradi producer. Na tuna watendakazi ambao watakufanyia kazi yako na kuhakikisha unafika sehemu moja kutoka sehemu moja kufika sehemu nyingine.
Labda wakumbushe ule utaratibu wa jinsi ya kupata kadi pia na utaratibu baada ya kupata kadi itakuwaje kuja kurekodi. Mkumbushe kwa mtu ambaye hakuhudhuria kwenye tukio.
Ya, ili kupata kadi ya Lucky Production Membership Card unailipia shilingi 100,000. Kadi hii ukishailipia 100,000 inakupa uwezo wa wewe kurekodi nyimbo idadi utakayohitaji kwa shilingi 30,000 kila wimbo. Na pia nipende kutoa onyo, usikubali kumwambia mtu akakwambia mimi namfahamu Lucky au mimi naijua Lucky Production ukampa pesa nyumbani au ukampa pesa njiani. Hakikisha unafika Lucky Production, unachukua utaratibu namna gani unaweza kulipa. Hatuna mawakala wa kupokea hela mitaani. Hela zote zinapokelewa ofisini. Fika ofisini, chukua risiti yako, pewa kadi yako. Huo ndio utaratibu wa ofisi. Kwa hiyo akitokea mtu anakuambia utoe hela huko njiani au wapi, mwambie mimi niliambiwa nifike Lucky Production. Asiwe ni mtu yoyote, anaweza akawa ni mtendakazi wa kampuni akwambia nipe pesa, usikubali. Hiyo ni onyo tena natoa. Usikubali kutoa pesa mtaani. Fika kwenye kampuni, pewa risiti yako, pewa na kadi yako. Huo ndio utaratibu wa ofisi. Na hatuna tawi. Hatuna tawi lingine kwamba mtu asikwambie Lucky Production ina tawi sehemu fulani. Hapana, ofisi zetu za Lucky Production ziko chini ya mti, idara ya maji, karibu na stendi kubwa, ndipo studio ya Lucky Production ilipo. Hatuna wakala yoyote wala hatuna tawi lolote.
Neno la mwisho kabisa, waandaaji wa mziki, maproducer wengine kama unawaambia nini?
Ya, mimi nipende tu kusema kwamba nawapenda na pia sio kwamba tutafikia mwisho, kuna sasa wahitaji na tunaheshimu kazi zao na tunaheshimu mchango wao. Sio kwamba tumefanya Lucky Production ndio tumejitenga na maproducer wengine, hapana. Hii ni taasisi tu na tuna uwezo wa kushirikiana. Unaweza ukashangaa ukanikuta kwa producer fulani au ukamwona producer fulani anakuja kwenye studio ya Lucky Production, pale tutakapomhitaji itabidi. Hatuna ubaguzi, tunafanya kazi na mtu yoyote. Kwa hiyo maproducer wasije wakaja wakasema kwamba Lucky amejitenga, hapana. Ikiwa ni producer unahitaji kazi, unaweza kunitafuta. Tunaweza tukatofautiana tu kwamba ukaja kwa Lucky, usiogope. Wewe njoo niambie Lucky bana, mimi nahitaji kufanya kazi na wewe lakini nitafanyia studio kwangu. Unakaribishwa pia.
E bana, karibu sana Kiswahili TV.
Ya, asante sana Kiswahili TV. Na wakubali sana, mmetisha sana sana sana. Naitwa Dr. Lucky au nani ile Mr. President, rais wa maproducer. Kama hutaki utajua mwenyewe.